Please welcome Tanzania, visit Tanzania.
Quando estivemos em Nairobi, ele perguntou-me o que gostaria que trouxesse. Eu disse: pode trazer a surpresa para os moçambicanos, a cantora jovem Harmonize. E eu depois disse: sim, vai, mas depois é que terá que voltar para ir cantar para as suas origens, aqueles jovens que estavam deslocados, agora estão a regressar para Moenga, para Mocimboa, para Palma, porque estimam-lhe muito e eles apreciam muito o seu gesto. Muito obrigado por ter aceito e obrigado também à prenda, à visita. E sinta-se em casa e conheça Maputo. Obrigado.
Obrigado, obrigado.
Wow, kama ulivyoona hapo ndugu mpenzi mtazamaji wa Hatua TV, pamoja na kusikia kilichosemwa na Harmonize, kilichosemwa pia na rais wa Msumbiji, sidhani kama nina jambo la kulirejea, sidhani kama nina kitu cha kurudia, lakini pia ndipo napokuja kuamini kile nilichokuwa nakwambia mara zote kwamba Mwenyezi Mungu akifungua milango hakuna mwanadamu yeyote ambaye anaweza akapinga. Sambamba na hiyo video, lakini pia unatakiwa kufahamu kwamba mwanamuziki Harmonize ametajwa na kutokea katika kitabu cha utamaduni wa taifa la Msumbiji ambacho kimeandaliwa maalum kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye alifika nchini humo kwa ziara yake ya kikazi. Kupitia Insta story ya Konde Boy Mjeshi ameshare video inayoonyesha akisoma sehemu ya kitabu hicho kilichopakia baadhi ya picha ambazo ni za kwake yeye mwenyewe Harmonize, sambamba na maelezo kuhusu msanii huyo ambaye ndiye aliwasili Msumbiji huko siku chache zilizopita kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki na kupata mwaliko wa Ikulu kutoka kwa rais wa nchi hiyo Filipe Nyusi. Hii ni heshima kubwa sana kwa Harmonize. Kitabu alionekana kikisoma kabisa kina picha yake yeye mwenyewe Harmonize, lakini pia kuna picha ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Si hilo tu, baadaye pia Harmonize akashare video ambayo nimekuwekea hapo mwanzo, nadhani umeitizama kabisa. Kwanza ni heshima kubwa sana kwa muziki wetu wa Bongo Flava. Harmonize amezidi kupiga mwingi sana. Yaani wanasema hata ukimchukia hapa ni ile unaziba jicho moja unachungulia na jicho lingine, kwa sababu huwezi kumkwepa kabisa. Na ndo tunarudi kwenye heshima ile ile niliyoisema tangu mwanzo, Mwenyezi Mungu akiamua kukufungulia jambo basi afungua moja kwa moja na kukufanya ukawa katika mazingira mazuri zaidi. Sasa katika video ambayo Harmonize yeye alishare kwa wadau wa muziki lakini pia mashabiki zake wa Konde Music Worldwide, aliambatanisha na caption inayosomeka kama ifuatavyo. Naomba nisome ujumbe mrefu kabisa kutoka kwa Harmonize na kuonyesha ni kwa namna gani yeye mwenyewe alifurahia. Kwanza alisema Tanzania, akaweka bendera ya Tanzania, na Mozambique yani Msumbiji akaweka bendera yao, wakagonga shares. Na akasema haya ni mataifa makubwa mawili yenye historia kubwa pamoja. Mataifa haya yamekuwa yakishirikiana katika nyakati zote. Furaha iliyoje kuona upendo na mshikamano huu unaenda kudumishwa na kuboreshwa zaidi na zaidi. Hongera sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada za usiku na mchana kuhakikisha unafungua na kuboresha mahusiano na mianya itakayoleta tija katika nchi yetu. Mianya hiyo inafunguka na kwa hakika kazi inaendelea. Special thanks to President of Mozambique, my brother Filipe Nyusi. Thanks for invitation. God bless you. Together we made another history last night. Akimaanisha kwamba asante za kipekee ziende kwa rais wa Msumbiji, kaka yangu Filipe Nyusi. Asante kwa mwaliko wako. Mungu akubariki. Kwa pamoja tumetengeneza historia usiku wa jana. Nina imani umeipenda na kuifurahia zawadi niliyokuletea kwa maelezo ya rais wangu Samia Suluhu Hassan. Karibu sana Tanzania. Nataraji kukuona umeivaa siku za karibuni, hasa utakapokuja Tanzania. Tafadhali itembelee Tanzania. Maputo, me, daddy and mama.
We do the stadium show tarehe 23 ambayo ni leo mwezi wa 9. Usikose. Lakini pia watu wangu wa United Kingdoms, Milton Keynes tarehe 24 mwezi wa 9 Jumamosi hii pia tukutane. Kwa utakuja kugundua kwamba Harmonize atakuwa na show ya tarehe 23 pale Msumbiji juu ya jukwaa, yeye pamoja na rais wa Msumbiji, huku pia akisindikizana na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza ni kwamba tayari ataondoka siku hiyo hiyo ili kuwahi umoja wa nchi za Uingereza, I mean mmoja wa nchi za Ulaya, ambako atakuwa na show ya tarehe 23 Jumamosi hii. Tutakuja kugundua ni kwa namna gani milango imefunguka kwa Harmonize. Amekuwa busy kupita kawaida, ndege ni jambo la kawaida kwake na ni usafiri wa kila siku. Hii ni ishara njema kwa wafuasi na mashabiki wa Konde Music Worldwide kwamba msanii wao kwa sasa ameendelea kupendwa, ameendelea kufanya vitu vikubwa. Of course kualikwa Ikulu si jambo dogo, ndugu mpenzi mtazamaji. Yaani Ikulu ni mahali fulani ambako panaogopwa, panaheshimika, lakini pia pameshika nyadhifa tofauti tofauti. Maslahi yote ya nchi yako hapo. Ni vigumu sana mtu wa kawaida kualikwa, lazima uwe na wadhifa fulani. Lakini kwa Harmonize amekuwa akitimba katika hizi ikulu. Mwenyezi Mungu akikufungulia milango, kamwe binadamu hawezi kuzuia. Ni kauli ambayo nimekuwa nikiisema kila mara, kila wakati, kila muda. Nadhani ni wachache huwa wananielewa, ila kwa sasa nadhani tunaelewana vizuri zaidi. Kwa wewe kama ni mdau wa burudani, lakini pia huna moyo wa choyo, basi mpe hongera zake Harmonize. Kubwa zaidi ambalo wengi wamelipenda ni kitu kile kile ambacho alikizungumza msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa, kwamba Harmonize amekuwa ni kijana mwenye upendo na nchi yake, mwenye mahaba na nchi yake, mwenye kujitoa kwa ajili ya nchi yake. Anatambua thamani kubwa ya nchi yake, kitu ambacho kinapelekea kuitangaza nchi yake. Alipokuwa shamba juzi kati hapa, video aliyoshare alikuwa amevaa t-shirt ya Tanzania iliyoandikwa Visit Tanzania. Lakini pia kwa sasa aliyompelekea rais wa Msumbiji pia vile vile imeandikwa Visit Tanzania na ni jezi ya Taifa Stars. Ni ishara tosha kwamba Tanzania inatangazwa kwa namna nyingine ya kipekee. Mama ameupiga mwingi kwenye Royal Tour kuitangaza, na Harmonize na yeye anafanya kwa nafasi yake. Je, tutarajie kuona pia ughaibuni akitupia jezi ya Tanzania? Mimi na wewe hatufahamu, tusubiri show yake hiyo ambayo ametangaza ujio wake hivi karibuni, na amesema haitoishia Msumbiji peke yake, bali kuna show nyingine inayokuja huko katika miji tofauti tofauti ya bara la Ulaya. Maoni yako ni nini ndugu mpenzi mtazamaji? Ni muhimu zaidi. Acha comment chini hapo juu ya kile unachokiona. Je, unamwambia nini Harmonize? Lakini vipi ushauri wako kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Niliona ukiangalia vizuri kwenye video anaitikia kile anachokizungumza Rais wa Msumbiji, namna ambavyo Rais wa Msumbiji amezungumza akimshukuru Harmonize, lakini pia na kumpongeza kwamba anaona kazi zake zinavyofanyika, anajua ukubwa wake, kazi zake asifikiri anafanya kwa ajili ya Tanzania tu, bali hata kwa ndugu zake wa Msumbiji, na wao wanamfahamu na wanafarijika kumsikia. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment hapo chini, usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili uweze kujulishwa na kufahamishwa kila video inapopandishwa hewani. Mjini Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, ukitufollow na tutafollow back ili tuweze kujengana na kudumisha umoja na upendo zaidi. Hatua TV with you everywhere. Ciao.